Kwa upande wa Morogoro kuna mazao kwa mfano ya nafaka, mboga mboga, matunda na mengine mengi. Morogoro niseme ni mkoa ambao umebarikiwa kwenye swala la kilimo, kwamba bidhaa nyingi za kilimo zina uwezo wa kulimwa Morogoro, ziwe ni kwa ajili ya matumizi ya chakula au kwa biashara. Kwa mfano kuna mchele unasafirishwa kwenda hata nje ya nchi, kuna strawberry, matunda, kuna mboga mboga, kuna ufuta upo, mpunga upo, mahindi yapo. Kwa hiyo bidhaa ni nyingi za kilimo ambazo zinazalishwa Morogoro, na masoko yake huwa ni mikoa mingine ya jirani, hata mikoa na pamoja hata nje ya nchi. Kwa mfano kuna bidhaa nyingi zinasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Wakulima wanalalamika bei ya nyanya imeshuka sana kipindi cha nyuma hapo. Nadhani hata mpaka sasa hivi ndo bado hali sio nzuri. Nyanya zimekuwa bei chini, wengine mpaka wanawapa wanyama, wengine wanamwaga. Hili ni tatizo na ndio maana wanalalamika. Tukiangalia na mazao mengine pia, sio nyanya peke yake. Huu mwaka walizalisha nyanya wakulima wengi sana. Tatizo linatokea kwamba kabla mkulima hajazalisha, tatizo kubwa linakuwa ni wanaanzia shambani. Yeye anazalisha bila kuanzia kwenye soko. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, kwamba wazalishaji wengi hawaangalii soko kwanza. Pamoja na kuangalia soko, kumekuwa na uwezo mdogo wa kuweza, tunaita unaweza wa kufanya tathmini.